Bwana mbele zako ninainama, hiyo mikono nasema mbele zako. Hiyo mikono wapie Bwana. Ninasema mbele zako Bwana, sina mwingine kama wewe Bwana. Nakutegemea Bwana leo. Nasema mikono yangu naleta kwako. Bwana, sema Bwana, mbele zako hiyo mikono nainua. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Nimetoka mbali Bwana, nimefika hapa leo. Ni wewe, ni wewe Bwana. Inua sauti yako kila mtu. Inua sauti yako kila mtu. Mara ya mwisho tumwambie. Ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana. Bwana ni wewe. Katika moyo wangu Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Nyosha mikono ya namna hii, weka namna hii mbele za Bwana. Sema ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. The power of God is coming. Nguvu za Bwana zinashuka. Ni wewe, unaweza, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Kama malaika wanakuinua, mimi ni nani nisikuinue?
Kama ni kama ni ukosi, ukichukua ukimalizia unakata.
Malaika
Haya, ikifika ni mahubiri unajaza, ikiisha unakata. Kama ni deliverance unachukua, ikiisha unakata. Sawa sawa. Alafu ukifika na moja
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Moja tu namna hii. Haya, peleka mguu hivi. Baba. Tumeanza polepole. Ukiona mwenzako achezi mahali amekaa, eh? Amekuja kufunga ibada. Haya, tena namna hii. Chini, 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 chini. Kila mtu tena. Chiba. Weka, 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 weka. Haya, tunapeleka chini. Ya, ya. Twende, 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 twende. Haya, weka mikono miwili juu. Weka. Leta. Kwa kiuno, alafu unapeleka pa, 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 pa. Haya, twende.
Anaweza, anaweza, mwana wa Mungu anaweza, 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 mwana wa Mungu. Wewe Bwana anaweza, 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 mwana wa Mungu anaweza. Anaweza. Oh, anaponya. Anaponya. Piga makofi. Ronaldo, kuja kaa hapa. Nataka nikuone ukichezea Yesu. Ronaldo, amka kuja hapa. Kuja wewe. Piga makofi. Chukua. Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Ni Baba, ni Bwana wa uzima wa milele. Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Hakuna kama wewe Bwana wa uzima wa milele. Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Hakuna kama wewe Bwana wa uzima wa milele. Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Ukiona mwenzako hakanyagi yeye, muondokee, muondokee, twende. Hebu chezea Yesu bwana, hata kama umerogwa namna gani, hata kama umefungwa na laana, cheza. Twende. Cheza. Kila mtu cheza. Wapi vigelegele? Kuna muziki wewe. Cheza, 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 cheza. Inua, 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 inua. Haya, kila mtu twende. Tumeanza bwana. Kanyaga chini na nguvu. Cheza bila aibu bwana. Twende. Kila mtu. Wapi vigelegele? Haya, tunaanza tena. Hey, Yahweh, hey, Yahweh, Baba. Hey, Yahweh, hey, Yahweh, Baba, hello. Hey, Yahweh, hey, Yahweh, Baba. Hey, Yahweh, hey, Yahweh. Hey, Yahweh, hey, Yahweh, Baba. Hey, Yahweh, hey, Yahweh, Mama, hello. Hey, Yahweh, hey, Yahweh, Mama. Hey, Yahweh, hey, Yahweh. Hey, Yahweh, hey, Yahweh, usifiwe. Hey, Yahweh, hey, Yahweh, usifiwe. Hey, Yahweh, hey, Yahweh, usifiwe. Hey, Yahweh, hey, Yahweh. Hey, Yahweh, hey, Yahweh, utukuzwe. Hey, Yahweh, hey, Yahweh, utukuzwe. Hey, Yahweh, hey, Yahweh, utukuzwe. Hey, Yahweh, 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 hey, Yahweh. Haya, chukua kitambaa yako, chukua kitambaa yako namna hii, shika kitambaa. Shika kitambaa. Ambia mwenzako wacha kuchoka wewe. Shika kitambaa namna hii. Are you ready? Shika namna hii. Kila mtu shika namna hii. Weka hivi.
Tunaenda. Haya, tunaenda jumping for Jesus. One, two, three, let's go. Ruka, ruka, ruka.
Simama tu.
Ni Leah Nyaboke. Neema ikazidi, ikakuwa Rose Muhando wa Narok. Bwana asifiwe. Najua mmenisikia sana na hata mmeona kwa poster. Ama hamkuambiwa? Ama nimekuja ghafla? Oh, mlisikia? Yes. Huyo na huyu wanafanana? Oh, kwa hivyo si mwingine. Bwana wabariki sana. Naenda kuimba wimbo ambao unasema "Wacha Nicheke". Juu naona mmejitayarisha. Hebu chekeni nisikie.
Wacha nicheke, wacha nicheke, wacha nicheke, wacha nicheke. Wacha nicheke, wacha nicheke, wacha nicheke, wacha nicheke. Sijakuwa mwenda wazimu, wacha nicheke. Sijarukwa na akili we, wacha nicheke. Sijavuta bangi mie, wacha nicheke. Sijavuta naisuki we, wacha nicheke. Sijakunywa kanusu we, wacha nicheke. Amenikumbuka leo, wacha nicheke. Ameniona leo, wacha nicheke. Amenikumbuka leo, wacha nicheke. Ameniona leo, wacha nicheke. Amenisikia leo, wacha nicheke. Amenipa furaha, wacha nicheke. Amenifuta huzuni, wacha nicheke. Wacha nicheke, wacha nicheke, wacha nicheke, wacha nicheke. Wacha nicheke, wacha nicheke, wacha nicheke, wacha nicheke.
Wacha nicheke, wacha nicheke, wacha nicheke. Amenikumbuka leo. Amenikumbuka Baba. Wacha nicheke. Ameniona leo. Ameniona leo. Wacha nicheke. Amenijibu leo. Amenijibu leo. Wacha nicheke. Sijarukwa na akili we. Wacha nicheke. Sijakuwa mwendawazimu. Wacha nicheke. Sijarukwa na akili we. Wacha nicheke. Sijakuwa mwendawazimu. Wacha nicheke. Amenifuta machozi. Amenipa furaha. Wacha nicheke. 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 Furahia, furahia, furahia. Furahia, furahia, furahia. Tabasamu, tabasamu, tabasamu. Tabasamu, tabasamu, tabasamu. Hey, hey. Huyu Mungu amenionekania. Hey. Wacha nicheke. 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 Acha nicheke.
Amen. Wangapi wamefurahia?
Unaweza, maana ni wewe Bwana. Unaweza, maana ni wewe Bwana. Unaweza, maana ni wewe Bwana. Nikuitapo Bwana, unashuka, nakuabudu, nakuabudu, maana ni wewe. Nakuabudu, nakuabudu, maana ni wewe. Nakuabudu, nakuabudu, maana ni wewe Bwana. Nikuitapo, nikuitapo, Bwana. Nakuabudu, nakuabudu, maana Haleluya! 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 Iko wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana? Twende, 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 twende namna hiyo. Iko wapi makofi ya wewe? Bwana. Ai, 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 ai. Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema. Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema. Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema. Ananipenda Mesia, yeye ni mwema. Ananipenda Baba, yeye ni mwema. Anakupenda Mwokozi, yeye ni mwema. Sema yeye ni mwema. Sema yeye ni mwema. Oh, yeye ni mwema. Oh, Yesu ni mwema. Oh, Baba ni mwema. Tumurukie Baba. Tumchezee Baba. Tumshangilie Baba. Tumurukie Baba. Tupige na shangwe. Tupige na shangwe. Tupige makofi. Anaturukaruka. Anaturukaruka we. Anaturukaruka we. Ruka, ruka. Kimasai kidogo.
Niko na furaha mchana wa leo na ninafurahia Bishop mtarajiwa kwa sababu ya kunipenda na kuitikia mwito wa washirika wake ili kuweza kunihost mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Tumpigie Bishop makofi mazuri katika jina la Yesu. La pili, nachukua fursa hii kushukuru washirika wale wali request. Haleluya. Unajua hakuna kitu kizuri kama kumisiwa. Haleluya. Sijui kama wewe kuna mtu anakumisigi. Salimia jirani kwamba kuna mtu anakumisigi. Halo? Hena mũndũ ũkũmicaga? Mwambie na Kikuyu, saa zingine hajui Kikale. Muulize, kuna mtu anakumisigi? He mũndũ ũkũmicaga? Mwambie ĩĩ. Na nĩwe Jesu. Haleluya. Mwenye huwa ananimisi ni nani? Unajua ni kwa nini? Kila siku na kila saa Yesu huwa anatamani akuone kwa uwepo wake. Haleluya. Hivyo vile tu unaimba tu hivyo inamfurahisha. Imagine hiyo tu. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo unaona mama anaweka skirt namna hii, namna hiyo. Hiyo tu. Imagine Yesu anakumisigi. Ni kusema wakati umekaa nyumbani ni hasara kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Salimia jirani, mwambie usiwe mtu wa hasara. Kuwa mtu wa kuonekana. Kwa jina la Yesu. Amen. Nilipokuwa nikiandaa maombi kwa ajili ya Sunday ya leo, sio mkesha, ni Sunday. Amen. Ilinibidi niende uwanja mwingine ya Wasonyiro, mahali watu ambao huwa wanaenda kutafuta Mungu, ndio nipate kitu ya kuwaletea. Bwana Yesu apewe sifa. Manake nilijua kwamba hawa watu ambao wameniita na wamenihitaji, kuna kitu wanajua na kuna kitu wanaelewa na kuna kitu wanataka. Bwana Yesu apewe sifa. Na nikapigia mchungaji nikamwambia, waambie nimeitikia request yao na sitakuja peke yangu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo, hivyo ndivyo tulipangana, na nikaambia mchungaji nitapatikana. Na leo niko wapi? Amen. Nashukuru sana kwa sababu ya Lea. Lea amekuwa rafiki wangu wa miaka mingi. Na tutumai hata unabii au uimbaji ni mimi niliwekelea mkono. Haleluya. Nikamwambia mimi sikuoni. Kuwa mwimbaji wewe. Naye akasema ni ukweli. Alikuwa na doubt. Lakini nikamwambia mimi naona kuna kitu naona ndani yako. Nikamwambia vitu ngapi? Either utakuwa actor, actress, eh? Kizungu ndio mnaita actress mkubwa ama artist mkubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru leo ako na nyimbo zaidi ya tano na anaendelea. Kuna ingine, ako na nyingine mpya. Ni vile tu hatujawasiliana vizuri na producer angeichapa, lakini next time lazima atagonga hiyo kwa jina la Yesu. Amen. Basi sitaki kula muda. Nataka tuingie kwenye mafundisho leo kwa sababu ni vizuri uelewe na ujue. Haleluya. Uelewe na ufanye nini? Ya kwamba Mungu huwa anakuangalia kila siku. Hiyo ndio ujumbe yetu ya leo. Mungu huwa anakuangalia kila wakati. Every time, wakati unafanya dhambi, wakati unafanya mambo mazuri, Mungu ameweka malaika wake hapo apime chochote ambacho unayafanya. Haleluya. Iwapo ni maabudio unaabudu, yeye ametuma malaika wake apime chochote ambacho unafanya katika jina la Yesu. Na ujumbe wa leo unasema ya kwamba Mungu yuko hapo kila wakati. Haleluya. Leo natumai ni siku ya Iron Feet, yeah? Iron Feet. Amen. Na nilipokuwa nikiangalia hata Yesu alifanya hiyo sana. Na wakati Yesu alifanya mambo hayo, in fact ndio akina Petro na Yohana, Bwana Yesu apewe sifa, walipokea nguvu ya kupeleka injili mahali ambapo hakukuwa na injili. In fact walikuwa wakati wa vita, lakini baada ya ibada hiyo iliwapatia uwezo na nguvu ya kupeleka injili mahali ambapo inahitajika. Ni kusema ya kwamba ukishaoshwa leo miguu, kuna sehemu utafika ambao wazazi wako hawakufika. Hello? Sijui kama naeleweka na hiyo. Kuna kiwango ya kiroho utafika ambao nyanya yako na babu ya babu yako hawakufika. Inua sauti, sema amen. Na nimepokea kwa jina la Yesu. Hallelujah. Yaani inakupatia extra power, extra anointing. Hello, extra liberation. Kama naeleweka. Unajua kuna watu hawana ufunuo mpaka wakukaa na kwa ndoa yao. Ufunuo tu hawana. Mzee akiingia kwa nyumba, sasa hiyo ndio na mama alikuwa anacheka na watoto. Mzee anaingia pa, unaona sura imebadilika hapo hapo automatically. Sasa mzee anashindwa, kwani nini nimekuja kufanya hapa? Kwani nimekosea kwangu? Haleluya. Unajua hata kuambia lakini ataanza kuangalia hivi. Hello, akiondoa roho yake pole pole. Lakini yule aliye na ufahamu atajua jinsi ya kuhandle mpaka watoto hawajui kukaa na wao. Utakuta mama akichuna mtoto, wewe unakaa kama baba yako. Wewe usijui unakaa nini. Na sasa hiyo bado upatie mtoto adabu kwa njia ya kiungu. Kwa sababu ya kukosa nini? Sema leo napata ufunuo ya kuishi kwa ndoa yangu na kuishi kwa ushirika wa Mungu katika jina la Yesu. Amos chapter 7 verse 7. Hapo ndio tunaanza pole pole tukienda, maana leo naona kuna vitu vinafanyika. Amos chapter 7 and verse 7. Na tutabarikiwa kwa jina la Yesu. Amos 7:7. Oh, thank you Lord. Niweke na lugha nzuri. Ukiniwekea Kizungu na mimi ni mweupe. Mimi ni Mgikuyu. Hello, sinataka kisirani. Yaani nisije nikiujibu ulimi hai hoi hai. Nani? Hapana, sema hapana. Tuweke ile lugha tunajua. Amen. Maandiko inasema ya kwamba hili ndilo alilonionyesha katika maono. Bwana alikuwa amesimama karibu na ukuta ambao ulikuwa umejengwa kwa timazi, akiwa na uzi wa timazi mkononi mwake. Teremka chini. Naye Bwana akaniuliza, je, Amosi, unaona? Haleluya. Tusome pamoja na je, Amosi, unaona? Sasa nataka uondoe jina Amosi, uweke jina lako. Sijui unaitwa nani? Najua kuna wengine wanakuwa na jina mrefu. Sasa sijui hii utataja namna gani? Watu kuna mtu anaitwa Githurufinu. Sasa unashindwa ataweka hiyo namna gani? Amen. Wewe Apostle Eric, unaona nini?
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Unaitwa nani? Unaitwa nani? Si unajijua? Weka jina yako hapo. Wewe Amos, unaona nini? Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba akasema nikamjibu uzi wa timazi. Kisha Bwana akasema, tazama, ninaweka uzi wa timazi miongoni mwa watu wangu Israeli, sitawahurumia tena. Endelea hapo chini. Mahali pa Isaka pa juu pa kuabudia miungu pataangamizwa, na mahali patakatifu pa Israeli pa kuabudia pataharibiwa. Kwa upanga wangu nitainuka dhidi ya nyumba ya Yeroboamu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Inua mkono, sema Bwana, siku ya leo ninataka nisikie sauti yako.
Fungua macho yangu ya kiroho na ya kimwili, ili nione mbali, nione baraka ambazo umeniwekea. Kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini, sema amen. Sema amen. Sema amen hiyo na afya Bwana. Haleluya. Neno la Bwana linakamjia mtumishi wake Amosi, na maandiko imetangulia vizuri kusema Bwana akamtokea katika maono. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati umeokoka, wakati umemkubali Bwana awe mwokozi wa maisha yako, hautakaa peke yako, utakuwa na mtu wa kukuongelesha. Haleluya. Utakuwa na mtu wa kukunenea. Wakati vita itakuwa mbele, utakuwa na mtu wa kukuongelesha. Wakati mambo imeumana, utakuwa na roho itakaye kuongelesha. Haleluya. Siku ya leo nimekuja nikuambie, weka ushirika wako na Mungu kuwa mzuri. Haleluya. Ili mambo yako na Mungu iweze kuimarika, ili ushirika wako na Mungu uweze kuimarika. Sema yes. Haleluya. Akamuuliza Amos katika maono. Wakati mwingine tumeondoka kwenye njia za Bwana, wakati mwingine tumeondoka kwenye mapenzi ya Mungu. Unakuta ya kwamba tunafanya yale ambayo sio mapenzi ya Bwana. Haleluya. Unakuta mtu kichwa yake imejaa vile atakula ugali jioni, vile hakuna sukuma, vile uchumi ni mbaya. Unasahau ya kwamba kuna Mungu anayekutengenezea uchumi. Haleluya. Amosi kwa sababu alikuwa na ushirika mzuri na Mungu, hakuweza kumwambia Bwana anaona uchumi ni mbaya. Hakuweza kumwambia Bwana, Bwana yangu alinichapa jana. Lakini alimwambia ninaona timazi na mwenye timazi mikononi mwake. Mtu aliye na macho ya kiroho hautaona kama wengine. Mtu ambaye ako kwenye ushirika hataona kushindwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu aliye na upendo wa Mungu ndani mwake hataona tu kulingana na vile Bwana anataka aone. Unaona nini? Amosi akamjibu Bwana, ninaona timazi na mwenye timazi mikononi mwake. Bwana akamwambia, unaona vyema, unaona vyema. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna watu wako hapa mpaka sauti ya Mungu haujawahi sikia, mpaka haujawahi sikia harufu ya Mungu, haujawahi sikia furaha ya Bwana, kwa sababu bado haujaweka ushirika wako vizuri na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Amosi alikuwa na ushirika mzuri, hakuwa mfisadi, hakuwa mtu wa manunguniko, hakuwa mtu wa kuangalia ni majira gani, lakini alikuwa mtu wa kusikiliza mbingu inasema nini, Mungu atasema nini, mbingu itasema nini, Mungu atasema nini. Wakati umejua siri za Mungu, utakuwa na uwezo wa ufahamu, utakuwa na uwezo wa kupambanua nyakati, utakuwa na uwezo. Haleluya! Hatutaishi tukiwa wanyonge, hatutaishi tukiwa vipofu, hatutaishi tukiwa watu viwete wa kiroho, bali Jehova atatusimamisha. Na siku ya leo kuna mtu atasikia mbingu, kuna mtu atasikia sauti ya Bwana. Itashuka juu yako, itashuka kwa uwezo, itashuka kwa mamlaka, na hautakuwa yule mama wa kawaida. Amosi, unaona nini? Amosi, unaona nini? Ndio mambo si mazuri, ndio mambo imekuwa ngumu, hata nimekosa nguvu ya kumtumikia Bwana kuliko mwanzo. Lakini na Amosi, ninakuuliza, unaona nini? Yule Mungu atatumia raundi hii ni yule mtu ambao atakuwa amejiunganisha na mbingu. Yule mtu atatumiwa kwa viwango vya juu ni yule mtu atakubali kuwa na ushirika na Mungu. Huyo ndio Mungu anatafuta, huyo ndio mtu Mungu anatafuta. Huyo ndio mtu Mungu anatafuta. Katika kanisa la Agape kuna mtu anatafutwa. Kuna Amosi amepotelea mahali. Kuna Amosi amepotelea mahali. Na Jehova anauliza, Amosi uko wapi? Amosi uko wapi? Maanake kuna ujumbe nataka nikupatie. Amosi uko wapi? Oh, haleluya. Amosi uko wapi? Maandiko ikasema ya kwamba Bwana akamwambia Amosi, kwa sababu umekubali kusimama imara, kwa sababu umekubali kusimama katika pengo, kuna jambo nataka nikueleze, kuna jambo nataka nikuambie wewe Amosi, kwa sababu kuanzia leo sitawapita Israeli tena. Haleluya! Kuanzia leo Amosi utakaposimama, kuna sauti utasikia ya Bwana, kuna sauti nyingine utasikia ya Bwana ikikwambia kuanzia leo nimeona mateso ya watu wangu, nimeona mateso yao, nenda ukawaambie kuanzia leo sitawapita tena, sitawapita tena. Haleluya! Oh God. Kama si wewe ni nani? Kama si wewe Amosi umelala. Kama si wewe Amosi umelala, hao wagonjwa wangekuwa hospitali. Kama si wewe Amosi umelala, kanisa hili haingekuwa hivi. Kama si wewe Amosi umelala, praise and worship ingekuwa powerful. Lakini umelala. Amosi umelala. Iko wapi nguvu yako? Iko wapi uwezo wako niliyokupatia? Wakati nilikujulisha habari zangu, wakati nilikuelezea siri zangu, ni wapi ulienda wewe? Ulitorokea wapi? Ni sauti gani hiyo ilikunenea ukapotea kwenye njia zangu? Amosi, rudi kwa njia. Ninaongea na Amosi wa Agape? Ninaongea na Amosi wa Agape? Sijui atatokea area gani, lakini ninahisi ya kwamba ananisikiliza. Nasikia ananisikiliza. Nasikia sasa anainuka, anajaribu kujikukuta, anajikukuta mavumbi. Amosi anainuka. Kuna kazi itafanyika ya nguvu. Kuna mamilioni watasimama kwa sababu ya Amosi kusimama. Kuna magari itasimama hapa, maanake Amosi amekubali kusimama. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Amosi hakupingana na Mungu. Yeye aliconcentrate na sauti ya Bwana. Wakati mwingine unapotea kwa sababu haumaanishi kile Bwana anakuelezea. Haumaanishi na hausikii sauti ya Bwana. Ni kwa sababu umebeba mambo mengi. Kwa siasa hii, hizo mizigo zote umebeba, na iyeyuke na iondoke kwa mabega yako katika jina la Yesu. Iondoke, iyeyuke. Hiyo mizigo yote ya usherati, hiyo mizigo ya tamaa, hiyo mizigo yote ambayo inasababisha usifanye mapenzi ya Bwana, nimekamata na kuiweka chini kwa jina la Yesu. Hakuna vile utasikia sauti ya Bwana mizigo mingi ikiwa mabegani mwako. Kuna vitu ni mpaka uachilie ndio uweze kutembea na sauti ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Sauti ya Bwana haibebwi na watu walio na mambo mengi. No nginya ũrekererie, lazima uachilie hizo mizigo ya kishetani, hiyo mizigo ya ukabila, hiyo mizigo ya takataka, lazima iondoke kwako ili ukaweza kuyafanya mapenzi ya Bwana. Haleluya. Wewe ni mwana wa kusudi. Wewe sio vile unafikiria. Wewe sio wewe Regina Muthoni wa kawaida. Na ndio maana wamejaribu kung'ang'ana wakuue, wameshindwa. Maanake Mungu hajamalizana na wewe. Mungu hajamalizana na wewe. Angelikuwa amemalizana na wewe, angekuwa amekupatia kwa mikono ya shetani. Kwa hivyo vile unapumua, Mungu alitaka usikie hii leo.
Atukuzwe. Nimemwona Mungu akitenda mambo makubwa. Mambo makubwa. Watumishi wako na taabu na mizigo mikubwa sana, hasa wale wa nyakati hizi. Tumeitwa wakati mgumu. Tumeitwa wakati mgumu. Ni Mungu tu ashuke tu atusaidie. Pastor akisimama kuelezea ile taabu anapitia juu ya hii madhabahu, ni kulia utalia, lakini kwa sababu aliaminiwa, lazima abebane, ang'ang'ane mpaka mwisho. Haleluya. Hajakosa shamba kwao, hajakosa kitu, lakini alisikia sauti ya Bwana na akaamua kuja kusimama ili mimi na wewe tuweze kurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe umeingia ndani, wacha kukaa kama mgeni. Wakati tulikuwa Misri, tulikuwa tunaimba nyimbo zao. Na siku nyingine nilikuja nikakwambia ya kwamba mtumwa hana uhuru wake. Halo? Mtumwa hana freedom. Mtumwa haendagi vile anataka. Anaendaga kwa kuamrishwa. Anaendaga kwa kuamrishwa. Na nikakwambia kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza chapter number 20, chapter number 7 verse 21. Wakorintho wa kwanza, niweke tu haraka haraka. Chapter number 7. Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 21. Kuna neno liko hapo. Na hii ni kwa wale ambao wanataka kutoka utumwani. Because unasikia roho yako inapenda lakini mwili ni dhaifu. Mambo mengine si Mungu, ni wewe. Inasema ya kwamba, je, wewe ulipoitwa ulikuwa mtumwa? Ni swali unaulizwa. Jambo hilo lisikusumbue. Ingawaje unaweza kupata uhuru, tumia nafasi ulio nayo sasa kuliko wakati mwingine wowote. Piga Yesu makofi. Umepatiwa chance ya kujitoa kwa hii hali, kwa kujitoa kwa hii mitego ambayo umewekewa. Lakini mpaka wewe mwenyewe uchukue nafasi ya kutumia nafasi ya kutoka kwa huo utumwa. Bwana Yesu apewe sifa. Maanake mtumwa wakati wowote hana uhuru wake. Hawezi kupatiwa freedom ya kutoa sadaka kamili. Sadaka tu, wewe ni mwizi automatically. Sasa wacha sadaka, fungu la 10, umekuwa mwizi nambari 1. In fact umekuwa jela wewe. Kwa sababu mtumwa hana uhuru wake. Mashetani wanatafuta mbinu ya kukamata anga na kukuchanganya akili ili usiweze kujua ukweli. Manake anajua ukijua ukweli wa kutoa fungu kamili, hakika umetoka kwa hiyo usharati, hiyo utumwa, hiyo umasikini. Manake hapo ndipo Mungu ametupatia njia ya kumjaribu. Madhali Yesu anakuosha. Lakini na shetani akakuja na kaujanja, anakuambia ai, shilingi 1 kwa 10 ya pesa mingi sana. Unaweka, unaweka, saa zile tunataka kuaminika ndio huyu. Katoto kanapata homa ya mabafu. Nasema hapana, wacha nichukue hii sadaka yangu. Nitatoa hiyo wakati mwingine ama nitaongezea. Na ukishatumia pesa ya Mungu ni hivyo, hauwezi ukairudisha. Na ukirudisha utairudisha ikiwa mara 3 ama 4. So shetani anakuwekea madeni kila wakati. Kila wakati. Maana anajua huu ndio ufunguo wako. Huu ndio ufunguo. Jina la Bwana litukuzwe. Kama unataka kuwa strong kiroho, spiritually, be faithful. Kuwa mwaminifu, jaribu tu kuwa mwaminifu. Utajionea vile Mungu atakutumia kwa njia kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu vingine haitaki kukemewa tena maombi. Toka, no. Fungu la 10 tu ukitoa hapa kwa uaminifu, hiyo tu inakupigania peke yake. Inaweka ulinzi na ukuta wa mawe juu ya vitu vyako. So watu wanashinda ni nini baya na huyu mama? Ni kunawiri tu, ni kupanuka. Bwana Yesu apewe sifa. Job chapter 1 verse 6. Maana inasema ya kwamba Mungu mwenyewe akamwona shetani miongoni mwa watu ambao walienda kujidhihirisha mbele za nani? Amos, umeweka hiyo? Na nini? Ayubu chapter 1 verse 6. Nikuonyeshe kitu hapo. Mungu mwenyewe inasemaje? Amos, nini, Ayubu, Job 1 verse 6. Thank you, Lord Jesus. Oh God, we thank you. Mbona inaenda pole pole namna hiyo? Hallelujah. Ehe. Jaribu kuharakisha ama tusome. Mwenye amepita amepata simu tusome tu. Soma tu hiyo yako. Job chapter 1 verse 6. Umepata? Hello? Na kuwa na mtu mwingine wa chapu chapu kidogo kwa sababu ni vizuri kwa sababu ya masaa. Amen. Maandiko inasema ya kwamba Mungu mwenyewe alishuka ili kwa sababu alisikia harufu ya watoto wake wanapojidhihirisha mbele ya uwepo wake. Na maandiko inasema ya kwamba naye shetani akapatikana katikati ya watoto wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akamuuliza shetani, umetoka wapi wewe? Hello? Umesema hivyo? Siku moja wana wa Mungu walikwenda kujionyesha mbele za Bwana. Shetani naye akaja pamoja nao. Bwana akamwambia Shetani, umetoka wapi wewe? Shetani akamjibu Bwana, natoka kuzunguka pote duniani, nikitembea huku na huku na huku. Ehe. Bwana akamwambia, no, ingine. Shetani akamjibu, rudi nyuma kidogo. Ndipo Bwana akamwambia, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Hakuna mtu mwingine duniani aliye kama yeye, asiye na hatia, ni mnyofu mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Shetani akamjibu Bwana, je, Ayubu anamcha Mungu bure? Je, wewe hukumjengea boma pande zote, yeye na nyumba na nyumbani mwake pamoja na kila kitu alicho nacho? Kazi za mikono yake umezibariki, na hivyo makundi yake yote ya kondoo, mbuzi pamoja na wanyama yameenea katika nchi nzima. Ehe. Lakini nyosha mkono wako na kupiga kila kitu alicho nacho, naye kwa hakika atakulaani mbele za uso wako. Piga Bwana makofi mazuri. Shetani yuko pale pale, hata kama umeokoka, shetani hajaachana na wewe hata mita moja. Yaani ni kama kivuli cha mwili wako, ukichukua hatua yuko pale ili ahakikishe ya kwamba haufanyi mapenzi ya Mungu kamwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo amekuombea ruhusa, ni wewe ujikaze kama Ayubu. Manake Ayubu aliombewa ruhusa na shetani, kama vile shetani hutuombea ruhusa na sisi ili aondoe chochote ambacho kinaweza fanya tumtukuze Mungu. Anakiondoa kwa maisha yako, anaondoa amani yako, anaondoa mume wako, kitu ambacho unapenda sana kinaondolewa ili uangaliwe kama kweli unampenda Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio nikakwambia kwamba lazima ukuwe macho, manake timazi imeachiliwa, timazi imeachiliwa, timazi imeachiliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya leo lazima ukuwe strong kiroho na kimwili na kimawazo, kwa sababu ya zile hatua unazoambatana na Mungu wako nazo, kwa sababu ninajua ukweli ya kwamba wakati umemwacha Mungu unajua ya kwamba guy, mimi siko pamoja na Mungu hapa, nimemwacha Mungu, hatuko ushirika na Mungu. Ninajua kuna kitu inakuambia kwa mawazo yako, Nawe hapo ndipo unafaa kuchukua hatua. Wewe kwa Bwana mwambie Mungu kweli, ninajua kwamba nimekosea, ninajua kwamba kweli sina mwelekeo, nimeondoka kwa uwepo wako, nisamehe na unirejee, unirejee, maana nataka upenyo. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna kitu kizuri kama moyo wa kupondeka, moyo wa kupondeka, moyo wa kunyenyekea. Hata kama ndio sisi ni wanadamu tunakosea, but iko wapi kunyenyekea kwako? Isaiah chapter 66 anasema ya kwamba mali yote na dunia ni mali yangu. Anauliza mwanadamu, utanijengea nyumba namna gani? Na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani? Mahali pangu pa kupumzika. Oh God, oh God, oh God, niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea. Oh Jesus. Yesu anakuhitaji Amosi. Amosi. Amosi, nimejiandaa kutenda jambo jipya juu ya maisha yako, lakini sijaona msimamo wako. Sijaona msimamo wako. Inuka Amosi kwa miguu yako. Inuka Amosi kwa miguu yako. That's God in heaven. Simama kwa miguu yako in the name of Jesus. Yeah. Oh. Oh. Yes, Lord Jesus. Inua tu mikono yako na umwelekeze mkono wako kwa Bwana. Umwambie Bwana, kweli nimekosea, kweli nimelala, nimesikia sauti yako, nimesikia kilio, nimesikia machozi, nimesikia Bwana Roho wako akilia kwa ajili yangu. Raundi hii nitasimama, raundi hii nitasimama, nitakuwa jasiri, nitakuwa jasiri, nitakuwa jasiri. Ah, rakatabagarabosika. Inua mikono yako kwa Bwana, mulilie Mungu, mulilie Bwana. Anafanya jambo jipya maishani mwako, anafanya jambo jipya maishani mwako. Oh, God, we thank you. Yeah. Yeah. Oh, yeah. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, wewe, wewe Bwana, ni wewe, oh,
Ni wewe Bwana,
oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe,
oh, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana,
Oh, ni wewe, unatawala, ni wewe, ni wewe Bwana, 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 ni wewe, msaada wangu, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, Yesu,
ni wewe Bwana,
Yesu wangu, oh, nimeshuka leo, utawale ni wewe, ni wewe Bwana. Yesu wangu, oh, nimeshuka leo, utawale ni wewe, ni wewe Bwana, oh, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Yesu, ninakuinua maishani mwangu, ni wewe, ni wewe Bwana. Yes, Lord. Ninasikia nguvu za Bwana zinashuka. Ninasikia kuna kitu inaendelea. Ninasikia kuna kitu inaendelea. Ninasikia kuna kitu inaendelea. Kuna maisha ya mtu inafunguliwa. Umekuwa na maisha magumu. Umekuwa na hali nzito. Umekuwa na mambo ambayo umeshindwa kuitatua mwenyewe. Ah, rakatabagarabazaka. Yeketebayana. Amini Mungu, amini Mungu. Believe in the Lord. Ah, mwamini Bwana leo tuone. Mwamini Bwana leo tuone. Yes. Shuka, shuka Baba, shuka. Utende mema. Shuka Baba, shuka. Shuka, shuka Baba, shuka. Utende mema. Shuka. Shuka Baba. Shuka, Roho wa Bwana, shuka, utende mema. Yes, yes, yes. Wow. Yeah. Baba shuka, kwa watu wako, shuka Baba, utende mema. Yes, yes. Yeah.
Inategemea imani yako na ni wapi unataka Mungu akutoe. Nataka tusongee kwa madhabahu. Songeani kwa madhabahu. Songeani kwa madhabahu. Iwapo unasikia wewe ni Amosi na ulipotea, wewe ni Amosi na kuna kitu unahitaji kwa Mungu afanye, songea kwa madhabahu. Songea kwa madhabahu. Oh God. Rekamayana. Yeah. Ninahisi kuna nguvu zinatembea. Si Mungu akufungulie leo. Unapoenda kuoshwa, uvuke na ushindi. Ambao wamefungwa, umefungwa usifanye mapenzi ya Mungu. Wale ambao wasifunguliwa, funguliwa kwa jina la Yesu. Funguliwa. Yes. Yes, Lord. Bwana, shuka kwa hizi roho. Wanakuhitaji sana. Hawa ni waimbaji wakubwa. Hawa ni watumishi wakubwa. Wachilia msako. Kila kambi za kishetani, kila kambi ya kishetani, kila madhabahu ambayo imeinuliwa kinyume na maisha yako, kila madhabahu ambayo imeinuliwa kinyume na maisha yako, teketea, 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 teketea haraka, teketea hiyo madhabahu, teketea mara ya kwanza, teketea, teketea hiyo madhabahu ambayo inakamata maisha yako, ninatangaza hivi. Yes. Hebu sogeni kidogo. Na hawa wako chini waondolewe kidogo. Hapa kuna msako mkali. Kuna msako, kuna msako mkali. Nahitaji watu wafunguliwe. Wewe unajua ni nini ambayo inakusumbua. Wewe unajua ni nini hiyo ambayo inakuzuia kumtumikia Mungu. Nataka leo uvunje hiyo madhabahu kwa kinywa chako. Kwa kinywa chako. Kwa kinywa chako. Imagine ndoa yako haiko lakini imefungiwa. Imagine shamba yako haiko lakini imefungiwa. Na wewe unakaa tu hapa. Nataka kwa dakika 2, fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako. Fungua ile kitu unataka kufunguliwe. Itaje mbele za Bwana. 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 Oh my God, we thank you. My God, we thank you. Itaje mbele za Bwana. Taja hiyo ndoa. Taja hiyo shamba. Taja hiyo kitu hapa. Nifungulie hii tu. Joya. Hiyo mtoto afunguliwe. Somebody here. Oh God, we thank you. Thank you, my God. Reka masakatarabo. Oh, Yesu karibu, karibu, Yesu karibu, karibu, Yesu. Badilisha kuwa damu yako itakayegusa kila mmoja hapa, wacha maisha yao ibadilike. Chochote umetaja mbele zako ukaitimize, ukawatimizie kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, tunaomba na kuamini. Inua mikono yako mbele za Bwana. Oh, kama ya maboshi. Amini Mungu sana, amini Mungu, funga macho yako. Believe in God. Hii milima umepita muda mrefu. Hii milima na kilio cha kila siku. Isha. Hiyo kilio ishe kwa jina la Yesu. Hiyo kilio ishe kwa jina la Yesu. Hiyo kilio la umeishi kung'ang'ania. Isha. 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 Kwa jina la Yesu. Isha. Kwa jina la Yesu.
Hiyo ndoa, hiyo huduma, hiyo ndoa, hiyo huduma. Yes, yes. Hiyo hiyo. Inarejea, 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 inarejea. Hiyo ndoa inarejea, inarejea, inarejea. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Touch. Wachilia, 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 wachilia. Rejesha, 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 rejesha. Kwa jina la Yesu nimetangaza urejesho, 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 urejesho. Inua mikono sasa, songea kidogo. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Thank you, my God. Wacha biashara mingi. Concentrate na mbingu. Concentrate na mbingu. Wacha Mungu aseme leo maisha yako ibadilishe katika jina la Yesu. Mara ya kwanza sema Jesus. Mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Yes, pokea, pokea, pokea. Pokea, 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 pokea. Touch, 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 touch. In the name of Jesus. Kila kilio, kila uchungu umefika mwisho. Kila kilio, kila uchungu, maisha mbaya, maisha yafika mwisho kwa jina la Yesu. Na kuanzia leo wewe ni mshindi. Yeah. Hallelujah. Inua tena. Inua tena. Inua tena. Punguza kabisa. Punguza kabisa. Kabisa. Iwe safe. Wacha inyamaze. Thank you, Lord. Uko hapo. Unasikia unahitaji Roho wa Bwana. Kumbuka hauwezi pasipo Roho wa Bwana. Uko hapo unatamani, inua mikono yako. Sema Bwana Yesu. Just close your eye. Funga macho yako na uamini. Sema Bwana Yesu, nimekuja kwako.
Nimekuja kwako.
Mimi mwenye dhambi.
Mimi mwenye dhambi.
Nisamehe makosa yangu.
Nisamehe makosa yangu.
Kuanzia leo nimebadilika.
Kuanzia leo Nimebadilika.
Badilisha majina yangu.
Badilisha majina yangu.
Uyafute kwenye majina vitabu ya kishetani na uiandike kwenye kitabu cha uzima.
Uandike katika kitabu.
Mimi ni mtoto wako.
Mimi ni mtoto wako.
Mimi ni yule uliyetaja habari zake.
Mimi ni yule uliyetaja habari zake.
Nimekukubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Nimekubali
Fanya kazi ndani yangu kuanzia leo. Fanya kazi ndani yangu. Njoo ndani yangu. Oh yes. Roho wa Bwana, njoo ndani yangu. Just believe it. Inafanyika. Inafanyika. Na ukipokea utashinda. Inua mikono vizuri. Oh yes. Holy Spirit. Holy Spirit. Roho wa Bwana, chukua ushukani. Chukua ushukani. Roho, nakutamani sana. Ninakutamani. Ninakutamani. Take over now. Chukua ushukani. Uniongoze. Uko tayari kupokea? Inua mikono vizuri. Yes. Mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu. Pokea Roho wa Bwana. Pokea Roho wa Bwana. Pokea Roho wa Bwana. Pokea Roho wa Bwana. Receive it now. Pokea. Yes. Pokea hizo ndimi. Pokea hizo ndimi. Pokea hizo ndimi. Manabii. Manabii. Ndio hiyo. Nabii. Ndio hiyo. Pass. Yes. Ndio, pokea. Receive it. Receive it. Receive it. Amini, amini, amini ndio hiyo. Amini ndio hiyo. Pass.
Amini tu, amini tu. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Pokea, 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 pokea. Ndio hiyo. Ndio hiyo. My brother, pokea Roho wa Bwana. Pokea Roho wa Bwana. Atakusaidia. Atakuwezesha. Atakusaidia, dada yangu. Atakusaidia kufanya mambo makubwa. Tamanio la moyo wako. Pokea. Believe. Believe in Jesus. Pokea Roho wake. Roho Mtakatifu. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Pokea. Ndio hiyo, pokea. Ndio hiyo mama. Ndio hiyo mama yangu. Ndio hiyo, pokea. Kwa jina la Yesu. Mapenzi yako ifanyike katika maisha yao. Huyo ndio Amosi ulikuwa unatafuta. Huyo ndio Amosi na alikuwa mfungwa. Nimefungua hiyo minyororo yote. Nimefungua hiyo minyororo yote. Amosi atasimama. Ile amekamata vipawa vya watumishi wake. Nimeamrisha kuanzia leo iachilie kipawa ya apostle, ya huyo mwalimu, ya huyo pastor, huyo mchungaji, iachiliwe katika jina la Yesu. Inua mikono sasa, pokea sasa, pokea, pokea, pokea,